Kutokea mkoani Arusha, mimi naitwa Korumba Skole Babas. Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Leo hii kutokea hapa tulipo maeneo ya jiji la Arusha, tuko na Fred Vunja Bei, mwekezaji huyu. Je, amepata maelekezo ya kuweka nembo za wadhamini ambao wanadhamini hivi sasa ligi kuu, kwa sababu kama unakumbuka kwamba mwanzoni wakati anatengeneza jezi hizi wadhamini walikuwa bado hawajajitokeza. Je, GSM kapewa maelekezo ya kumweka kwenye jezi za Simba, atatueleza. Mr. Fred, wakati jezi za awamu ya kwanza zimetoka, kulikuwa bado hakuna wadhamini. Sasa hivi kuna wadhamini wawili kwenye ligi kuu yetu, kuna NBC pamoja na hawa GSM. Je, kuna utaratibu wa kutoa jezi mpya ambao unaendana na wadhamini hao, kwa maana GSM ionekane kwenye jezi ya Simba?
Sasa issue iliyopo ni kwamba jezi sio mali ya mtengenezaji, ya mzabuni. Jezi ni mali ya club. Kwa hiyo mimi ninachofanya, natengeneza jezi kutokana na masharti ambayo ninapewa au directives ambazo ninapewa na club. Club ina management, club ina bodi club zina bodi za wakurugenzi, ikimaanisha kwa mfano kama Simba sisi tuna bodi yetu na tuna management yetu. Wao ndo wanasema kwamba Vunja Bei, jezi utakaotoa msimu huu weka NBC, weka GSM, weka nini, mimi nitaweka. Lakini mpaka sasa jezi ambazo ninazo nimeweka vile ambavyo nimekuwa directed to. Nimeshaweka kila kitu. Kwa hiyo jezi mpya mtaziona zina vitu ambavyo mimi nishaambiwa niweke. Ambazo sijaambiwa sijaweka. Huo ndio ukweli. Yeah.
Mimi ni mwandishi msomi, Instagram nafahamika kama Korumba na Skole Babas. Unaweza kunifuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.